Na watu wa aina zote. Na wewe ambao unanitazama, inawezekana kwa njia ya mtandao, ninazungumza na wewe. Bwana analo jambo kwa ajili ya maisha yako. Bwana analo jambo kwa ajili ya mwenendo wako na kwa ajili ya maisha kwamba unaishi hapa duniani. Watu wengi sana wanapokuwa wanaabudu wamejiwekea utaratibu wa kumwabudu Mungu, lakini ule utaratibu wa kumwabudu Mungu wameshindwa kumwabudu Mungu wa kweli. Hebu tuseme amina. Nimekuja kukuambia kwamba Mungu sio jua, wala Mungu sio nyota, wala Mungu sio mwezi, wala Mungu sio mti. Hebu sema amina. Narudia tena, Mungu sio jua, Mungu sio nyota, Mungu sio mwezi. Haleluya. Bali Mungu ni roho. Hebu sema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Nakupa andiko. Biblia inasema kitabu kile cha Yohana sura 4 na ule mstari wa 24. Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hebu tuseme amina, haleluya. Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu sio kinyago, Mungu sio mti. Leo hii kuna watu wanaabudu miti. Hebu sema amina. Wanaabudu miti. Leo hii kuna watu wengine wanaabudu sanamu. Wako watu wengine leo wanaabudu mawe wakijua kwamba wanaabudu Mungu wa kweli. Lakini Bwana amenituma nije nikwambie kwamba huyo anayemwabudu wewe sio Mungu. Mungu ni roho, na ili ukutane na Mungu lazima wewe mwenyewe ubadilike uwe roho. Hebu sema amina, haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe, sema amina. Naomba nikupe tena andiko lingine. Naomba nikupe tena andiko lingine. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura 20 na ule mstari wa 4. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho duniani. Anasema wala kilichopo majini chini ya dunia, usivisujudie wala usivitumikie. Hebu sema amina. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine tena. Leo kuna watu wanaabudu miungu wakijua wanamwabudu Mungu. Hebu sema amina. Leo hii kwenye dunia hii wako watu ambao wengine wametengeneza sanamu zenye umbo la mwanamke, wanaziweka mbele, wanaenda kuabudu, wanaingia wakijua wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Hebu sema amen. Bwana amenituma nenda ukapige kelele kwa watu wangu kwamba hawa watu utaratibu ambao wameuweka wao ambao wanaabudu sio utaratibu nilioweka mimi. Na ndio maana Yesu, Injili ya Yohana ile sura 4 kama sikosei, tutakuwa ni mstari wa 22 au 23. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, akasema ninyi mnaabudu msichokijua. Hebu sema amina. Mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Hebu sema amina. Akamwongezea neno lingine akasema saa inakuja, saa inakuja, nayo saa ipo, wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na nini na kweli. Hebu sema amina. Hebu sema fire. Hale. Kuna watu wamechonga vinyago, wameweka sanamu zenye umbo la mwanamke, wanaingia kwenda kuinama wakijua kwamba kuna majibu mbele zao. Nimekuja kuambia kwamba Mungu sio sanamu. Hebu sema amina. Wala Yesu hayupo pale unapokwenda kuinama kuabudu. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi ya shangwe, sema amina. Watu wengi kizazi hiki wamepotea. Yule mwanamke Msamaria aliposikia habari za Kristo wakati anamwambia ya kwamba Mungu ni roho, mnachoabudu nyinyi mnaabudu kingine. Akasema baba zetu waliabudu katika mlima ule. Yesu akamjibu tena akasema saa inakuja. Hebu sema amina. Hamtamwabudu Baba kwenye milima, bali mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Kumbe kwenye dunia hii wako watu ambao wanamwabudu Mungu kwenye milima, wengine wanaabudu makaburini. Mtu mmoja aseme amina. Hiyo njia ambayo umeichagua wewe sio njia sahihi. Yesu akamwambia Tomaso wakati Yesu amefufuka, sababu Tomaso alikuwa amini, akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia, kweli na huo uzima. Mtu hawezi akaja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Hebu sema amina, haleluya. Wewe ambao unaabudu sanamu, wewe ambao unakwenda kuabudu kwenye milima, nyinyi ambao wengine hivi ninavyoongea, kuna miungu mingine yenye mfano wa wanaume mmeiweka ndani ya nyumba zenu, mkijua kama mnamwabudu Bwana. Nimekuja kuambia kwamba huyo sio Mungu halisi. Hebu sema amina. Huyo sio Mungu halisi. Mungu sio mti. Haleluya, haleluya.
Piga Yesu makofi ya shangwe, sema amina. Na kwa kupitia hizo sanaa mnazoabudu, na ndio maana baadhi ya watu wengine mmekuwa chanzo cha kujiletea matatizo kwenye maisha yenu. Ndio chanzo wengine cha kujiletea magonjwa, wengine chanzo cha kujiletea mapepo. Hebu sema amina, haleluya. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 16, Zaburi sura 16 na ule mstari wa 4. Biblia ambayo naisoma mimi sijui ya kwako. Biblia inasema hivi, huzuni zao, anasema huzuni zao zitaongezeka wale wanaombadili Mungu kuwa mwingine. Huzuni zao zitaongezeka. Haleluya. Huzuni zao zitafanyaje? Zitaongezeka wale wanaombadili Mungu kuwa mwingine, wanaombadili Mungu kuwa vinyago, wanaombadili Mungu kuwa miti. Hebu sema amina. Huzuni zao zitaongezeka, mateso yao yataongezeka. Hebu sema amina. Hale, leo watu wengi mmeingia kwenye shida. Unajiuliza hizi shida zimetoka wapi? Unajiuliza matatizo yametoka wapi? Hebu sema amina. Kitendo cha kwenda kuabudu miti, kitendo cha kwenda kuabudu sanamu, kitendo cha kwenda kuabudu mawe ndio chanzo cha wewe kujiingiza kwenye matatizo. Hebu sema amina. Makofi kwa Yawe. Na nataka nikwambie tena kuingie, elewa kabisa, unapokwenda kujiunganisha, kwenda kuinama mbele ya sanamu, unajiunganisha na jeshi la mbinguni la pepo. Makofi kwa Yawe kama mnanielewa. Watu wengi kwa kupitia ibada za sanamu, watu wengi kwa kupitia ibada za sanamu wamejikuta wamejiunganisha na ufalme wa giza bila kujua. Mtu mmoja aseme amina. Na hivi ninavyoongea, wengine wanakwenda mpaka kutoa sadaka kwenye ile miti, wanakwenda kutoa sadaka kwenye hizo sanamu ambazo wamezichonga, wakijua kabisa. Biblia inasema hivi, ngoja kuongeza andiko lingine. Na ndio maana mtunga Zaburi akasema hivi, hizo sanamu zina macho lakini hazioni. Hebu sema amina. Zina macho lakini hazioni. Haleluya. Zina mdomo lakini haziongei, zina pua lakini hazinusi. Wako watu wanaabudu sanamu wakijua na maabudu Mungu wa mbinguni. Nimekuja kuambia kama umepotea, rejea kwa Bwana jioni leo utakuwa salama. Sema amina. Makofi kwa Yawe, haleluya. Mshangilie mwana wa Yesu. Hivi leo ninavyokuambia, wako wengine ambao wanaabudu mizimu, wanaabudu mizimu kabisa, wanaabudu mizimu na huwa wanaamini kabisa kwamba mizimu ndio ambayo inafanikisha. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Mtu mmoja aliniuliza swali, mtu mmoja aliniuliza swali akasema, mbona watu ambao kwa namna moja nyingine wanaokwenda kwenye madhabahu za giza, wengine wanakwenda wanafanikiwa maisha yao, na inakuwaje wengine ambao mnasema wanaabudu sanamu na wanakwenda kutoa sadaka wanafanikiwa? Jibu rahisi ni hili. Hebu sema amina. Jibu rahisi ni hili na ni jepesi sana. Mtu anayekwenda kutoa sadaka kwa mizimu au mtu ambaye anakwenda kutoa sadaka kwa mashetani, naomba unielewe vizuri sana, aidha kwenda kuchinja ng'ombe, aidha kwenda kuchinja mbuzi, mtu wa namna ile, kile kinachombariki pale, kile kinachoshuka pale, yule sio Mungu. Hebu sema amina. Yule sio Mungu anayeshuka pale. Kinachoshuka pale ni mashetani, ni majini ambayo anashuka pale, ndo anakuja kumliliza yule mtu. Na ndo maana anapokwenda kuabudu, unaweza kuona lazima atangulize damu. Mashetani huwa anapenda sana damu. Mtu mmoja aseme amina, yanapenda damu. Kwa hiyo unasema mbona Mungu hana, lakini mbona anabarikiwa? Lakini mfuatilie mwisho wake. Wengi ambao wanapenda vile wanakuwa na mwisho mbaya, hawajawahi kuwa na mwisho mzuri. Na wengine baadaye walikufa vifo vya aibu, walikufa vifo vya ajabu, wengine wanakufa vifo vya ghafla. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi kama mnanielewa. Biblia inasema wana wa Israeli walipofika pale jangwani, Musa alikuwa ameenda mlimani, alienda kumwabudu Mungu. Alipochelewa kule mlimani, wana wa Israeli wakaamua kumfuata Haruni, wakamwambia tunakupiga kwa mawe, tunaomba leo utupe majibu. Hebu sema amina. Wakamwambia tunakupiga kwa mawe, tunaomba tutengeneze Mungu atakayekwenda mbele yetu. Biblia inasema kwa sababu Haruni mwenyewe inaonekana alikuwa na upungufu, angekuwa Musa asingekubali kutengeneza sanamu. Ila sasa Haruni anaonekana alikuwa na upungufu. Biblia inasema akachukua zile pete, akasema vueni pete zenu. Wakavua pete, leteni na mikufu, wakavua. Walipovua, maandiko nasema wakamkabidhi yeye, akatengeneza ndama ya kusubu ambaye alikuwa kama Mungu kwao. Maandiko nasema wakasogea, wakatoa sadaka. Hebu sema amina. Wakatoa sadaka zao, wakatoa sadaka zao kwa jeshi la mbinguni. Kumbe kuna jeshi la mbinguni.
Ambalo hilo jeshi la mbinguni ni mapepo. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Naomba unielewe vizuri, wewe ambao unaabudu sanamu, wewe ambao unapenda kwenda kuabudu mizimu, wewe ambao unapenda kwenda kuabudu makaburini, hebu sema amina. Wewe ambao nakuambia sadaka zao nenda ukapeleke chini ya miti, nataka nikwambie kwamba hivi mwisho wako unakuja. Kama hujatubu, kama hujabadilika, utakuwa na mwisho mbaya. Kimbilie kwa Yesu jioni leo, utakuwa salama. Mtu mmoja aseme amina. Makofi kwa Yahweh, haleluya. Mungu ni roho na mwabuduo imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo wako watu ambao wamejiungamanisha na sanamu na wanatoa sadaka zao kabisa, wanakwenda wanachinja na unajipa matumaini kwamba zile sadaka zimepokelewa. Nimekuambia kwamba kinachoshuka pale unapotoa zile sadaka ni mashetani, sio malaika wa Bwana. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Na ndio maana utaona sadaka zao nyingi zina masharti. Sadaka zao nyingi za kichawichawi, za kigangaganga zina masharti. Wanakwambia nenda kalete ng'ombe mweupe au ng'ombe mweusi. Kama ni kondoo wewe weusi weusi, kama ni mbuzi wewe wekundu, kama ni mekundu ni mekundu. Hebu sema amina, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivi ninavyoongea, wako wengine hivi sasa hawako salama nafsi zao, wamekula mpaka nyama ambazo zimetolewa sadaka kwa miungu. Punga mkono hewani, sema amina. Wamekula mpaka vibudu, na wako watu hivi leo wanakula vibudu. Nyama yoyote ambayo unakula ambayo imechinjwa kama sadaka kwa miungu au imechinjwa kama sadaka kwa mashetani, kile ni kibudu. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Kile ni kibudu. Nimekuja kuambia kwamba Yesu ni wa rehema. Hebu sema amina. Yesu ni wa rehema. Yesu anakuita leo. Yesu anakuambia badilika, ziache njia zako mbaya. Hebu sema amina, haleluya. Mungu sio nyota, Mungu sio mwezi, Mungu sio jua, Mungu sio mti, Mungu hana mfano. Ndio maana kwenye Zaburi sura 32, Zaburi sura 82, Zaburi sura 82 na ule mstari wake wa kwanza, Biblia inasema Mungu asimama katika kusanyiko. Mungu asimama katika kusanyiko, kati kati ya miungu anaihukumu miungu migeni. Hebu sema amina. Na ndio maana Bwana amenituma nije nihukumu hiyo miungu migeni. Bwana makofi ya shangwe, sema amina. Katikati ya kusanyiko Mungu anasimama, katikati ya kusanyiko Mungu anaihukumu miungu migeni. Kumbe kuna miungu migeni. Haleluya. Kuna miungu migeni ambao watu wanaiabudu na anakwenda kuinama. Hiyo miungu yenyewe haiongei, hiyo miungu mwenyewe ina macho lakini haioni, ina masikio lakini haisikii. Mtu mmoja aseme fire. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu ondoka kwenye ufalme wa giza kabla zile nyakati zako mbaya. Mtu mmoja aseme amina. Ule mstari wa 6 kwenye Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, Biblia inasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Kwa hiyo sisi kumbe ni miungu. Kama sisi ni miungu, hatuhitaji kwenda kuinama mbele ya miungu. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Mwambie nako wewe ni Mungu mdogo mdogo. Kama sisi Biblia imetuita ni miungu, hakuna haja ya kwenda kuinama mbele ya miungu. Piga Yesu makofi ya shangwe, sema amina. Leo nimekuja nikutoe kwenye shimo la dhambi. Nimekuja nikutoe kwenye shimo la shetani. Bwana amenituma, ameniambia nenda kapige kelele. Wanadamu wameshuka ndani ya shimo, wanaabudu vitu wasivyovijua, wanaabudu wengine jua, wanaabudu wengine mawe, wengine wanaabudu ng'ombe. Mimi sifanani na ng'ombe, mimi sifanani na mawe, mimi sifanani na mti, mimi ni wa tofauti. Makofi kwa Yahweh, sema amina, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili ukutane na Mungu, lazima uwe mtu wa rohoni. Mungu huwezi kukutana naye kama unaishi mwilini. Hale. Piga Yesu makofi, tupungiane mkono hewani kama unanielewa. Watu wako wanabusu mpaka sanamu, anailamba kabisa, anaibusu, na wengine mpaka wanainama, wanaishika miguu wakijua na majibu. Nataka nikwambie kwamba hivi Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Tupungiane mkono wana Mungu, haleluya. Jioni leo punga mkono hewani, punga mkono hewani, rejea kwa Bwana jioni leo. Hebu sema amina. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Ndio maana akasema usije ukaenda baharini ukaabudu vitu vilivyoko baharini au vilivyoko mbinguni. Hebu sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.